Asanteni sana. Mimi ndio Sifuna. Kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na kwa maombi yenu, mimi bado ndio katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu wa kiranja wa walio wachache. Nimefika hapa kwa ajili ya vijana wetu. Hivi vikao tunafanya, tunataka vijana wapewe nafasi ya kuzungumza. Mheshimiwa Oundo, umefanya kitu cha muhimu sana kuruhusu vijana wazungumze, manake leo hatukuja sisi tuseme mambo yetu, tulikuwa tunataka na nyinyi mseme yenu. Ndio tukisimama kule mbele tukisema, tunasema ni vijana wa Funyula wametutuma, si ndio? Tulipoanza hizi shughuli, nyinyi watu wa Western mnajua, nilikaa siku moja nikajiuliza, hizi harambee zote za empowerment zinaendelea Western, ati chief guest ni Faruk, zote. Nikauliza hawa wabunge kina Oundo, kwani hii chief guest hakuna Mluhya amezaliwa hii Kenya anaweza kukuwa chief guest? Kwani kuwa chief guest inahitaji nini? Wakaniambia, Sifuna, kama huwezi fikisha 1 million hawezi kuwa chief guest. Ne khalasi ne reba nandi Sifuna sayuno niyo mwebula mala mwasome. I cannot get a million shillings. Vile mnaniona hivi. Nikasema sisi sio matajiri. Utajiri ambaye tuko nayo ni marafiki ambao tuko nao. Wanasema your network is your net worth. Sasa nataka nimalizane na vijana kwanza, niwapee pesa yenu. Halafu tuongee na hao watu wa media. Si hiyo ndio mzuri? Nimewaambia urafiki ambao uko nao ndio pesa ambayo uko nayo. Niko na marafiki zangu hapa, nataka mutaenda na mimi moja kwa moja. Tuone kama hatuwezi fikisha hii milioni wanasema lazima ukuwe nayo ndio ukuwe chief guest. Mulambuliranga bulai. Juzi Jumatatu kuna vijana wanatoka Nubian Youth Council. Hawa ni vijana wa Nubi. Wamekuja kwa ofisi yangu na mambo yao, nikawaambia naenda kuona vijana wa Funyula, wakanituma na pesa shilingi 50,000. Vijana wanatoa pesa wenyewe. Tutapiga hesabu na nyinyi tukiendelea. Namba 2, kuko mbunge kutoka Bumula pale Bungoma anaitwa Jack Wamboka. Alikuwa akuje na mimi lakini amechelewa kwenye constituency, akaniongezea shilingi 50,000. Tumefika ngapi? 100, si ndio? Iko rafiki yangu waalimu wa kule Nairobi wana support senator wao. Iko mwalimu rafiki yangu anaitwa Peter Nyaranga anafunza kule Dagoretti High. Akachukua walimu wote wa Nairobi, wamenituma na shilingi 100,000. Muwapigie makofi. Huko nje wanaita diaspora. Tuko na watu ambao wanatoka mpaka hapa Funyula, wanafanya kazi nchi za ng'ambo. Iko rafiki yangu anaitwa Andrew Buluma, ako huko Hague, Netherlands, pahali huko Ruto alienda. Hii ni kijana ya wakili alikuwa anaitwa Arthur Buluma, mnamjua? Huyu mzee kijana ako na nyumba imepakwa rangi ya orange, mnaijua? Mnajua hiyo nyumba yake? Andrew Buluma, Bwaya. Amenitumia shilingi 100,000 kutoka Hague, Netherlands niwaletee. Tumefika pesa ngapi? Tumefika pesa ngapi? Haya, kuna Wakenya wanaishi mahali inaitwa Cape Town. Ne wachakosa Cape Town, sutakumuhono khwekwe sukari. Kali wase nakosa Cape Town. Ewe papa wachako Cape Town mwakasi. Huyu mtu mkimuona anajua Cape Town iko wapi? Wacha wewe bana. Wacha njaa. Huko Cape Town iko vijana ambao wamesoma, wameenda kufanya kazi huko kwa sababu hapa Kenya hakuna nafasi ya kazi. Niliwaambia nakuja kuwaona. Wanaongozwa na jamaa anaitwa Paul Amimo. Paul Amimo amenitumia shilingi 100,000 niwaletee. Imefika ngapi? Imefika ngapi? Huko huko Afrika Kusini kuna nchi ama mji unaitwa Johannesburg. Huko Johannesburg na pahali pengine panaitwa East London. Ne wachako East London sutakumuhono lundi khubonekho khwekho sukari. Ewe oyina amanye East London kweli? Haya, hawa ndugu zetu wakiwa wanaongozwa na James Wafula na James Obare kutoka Johannesburg na East London wamenituma na shilingi 100,000 niwaletee. Imefika ngapi? Imefika ngapi? Haya. Huko Nairobi tuko na marafiki zetu. Iko mbunge wa Embakasi West. Nani anajua mbunge wa Embakasi West? Kuja madam nikupe 1,000 ukiniambia mbunge wa Embakasi West. Enoze mmanyile bandu ta. Nanu manyile ombunge wa Embakasi West mwezi elfu na mwe mlaparanga mulikhe khola munyao. Haya. Mbunge wa Embakasi West anaitwa nani?
Babu Owino.
Angalia huyu.
Babu Owino ni mbunge wa Embakasi East. Mbunge wa Embakasi West anaitwa Mark Mwenje. Amenituma na shilingi 100,000. Pigia yeye makofi. Tumefika ngapi? Tumefika wapi? Haya. Iko rafiki yangu mwingine tunafanya kazi na yeye kwa Senate kutoka Taita Taveta. Nani anajua senator wa Taita Taveta? Nimpatie shilingi 1,000. Enywene no mumenyele muriena wasi oundo bandu banosoma bonanga khwate TV ta. Hamuna stima? Oh, ndio maana hamjui. Nani anajua senator wa kaunti ya Taita Taveta? Wewe ulipigwa risasi, hebu kuja uniambie huyo. Kuja. Senator wa kaunti ya Taita Taveta. Nipe jina yake.
Danson Mungatana.
Danson Mungatana ni wa Tana River. Kaa chini. Ewe wewe upone kwanza. Ikhalasi uone kwanza wasi. Ikhalasi uone kwanza. Nani anajua? Mama unajua wewe? Kuja. Kuja. Khane nyonyo se mwenya ngachisende. Mwenya njukhete chisendi chino Nairobi. Se mwenya mulia ko Nairobi ta. Mama, senator wa kaunti ya Taita Taveta.
Mwadima.
Mwadime ni nani? Wewe kaa chini bwana, hujui. Haya. Pesa imepotea kwa sababu saa hii wale watainua mkono wamesha Google. Rudi huko, ulikuwa wapi? Rudi huko. Ala. Senator wa Taita Taveta anaitwa Johnes Mwaruma. Amenituma na shilingi 100,000. Pigia yeye makofi. Tumefika ngapi? Tumefika ngapi? Na mimi mwenyewe ndio tufike shilingi milioni 1, naongeza yangu shilingi milioni 300. Tumefikisha kitita cha pesa ngapi? Milioni ngapi? Haya, toa waone. Wanasema Waluhya hatuwezi kuwa chief guest. Tunaweza hatuwezi? Tunaweza hatuwezi? Fungua. Si ndio hii pesa bwana? Si ndio hii pesa? Sasa hii mambo ya watu wengine kutoka huko nje kuja kutupanga hapa, Mheshimiwa Oundo, tusitishwe na mtu yoyote. Nyinyi mumezaa, mumetufunza, mumetutuma makazi kule kwingine, ikihitajika tuwasaidie, tutakuja kuwasaidia, si ndio? Haya, pigia Sifuna na marafiki zake makofi. Ya Taita Taveta.
Mwadima.
Mwadime ni nani? Wewe kaa chini bwana, hujui. Haya, pesa imepotea kwa sababu saa hii wale watainua mkono wamesha Google. Rudi huko, ulikuwa wapi? Rudi huko. Ala. Senator wa Taita Taveta anaitwa Johnes Mwaruma. Amenituma na shilingi 100,000. Pigia yeye makofi. Tumefika ngapi? Tumefika ngapi? Na mimi mwenyewe ndio tufike shilingi milioni 1, naongeza yangu shilingi.